Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni matumaini yangu mzima wa afya na karibu sana katika Dunia Duara inayokuletea mfululizo wa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo na burudani. Naitwa Kasim Yasin, tafadhali na kusihi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekemea vitendo, kauli na mitazamo ya kunyanyapaa na kubagua watu wanaoishi na virusi vya ukimwi hapa nchini na ameziagiza mamlaka husika kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote watakaonyanyapaa na kubagua watu wenye virusi vya ukimwi.
Akihutubia wananchi kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho siku ya ukimwi duniani katika viwanja vya Ruanda Nzomwe jijini Mbeya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya na tabia za unyanyapaa na kuvujisha siri za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kuagiza vitendo na tabia hizo ziripotiwe pindi zitakapotokea.
Wananchi, vitendo, kauli au mitazamo ya unyanyapaa na ubaguzi wa WAVIU haikubaliki kabisa. Pamoja na kuendelea kutoa elimu, ninaagiza mamlaka husika kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale watakao wanyanyapaa na kuwabagua watu wanaoishi na VVU kwa namna moja au nyingine. Na kumekuwa na madai kuwa watumishi wa afya wana tabia ya kunyanyapaa na kuvujisha siri za WAVIU wanapotoa huduma katika vituo vyetu vya tiba na matunzo. Ni vyema vitendo hivi vikaangaliwa kwa ukaribu na wizara husika. Vitendo na tabia hizi ziripotiwe mara moja pindi zinapotokea, ili pia hatua kali zichukuliwe dhidi ya watumishi ambao wanatoa siri za WAVIU.
Amesema juhudi zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine zimefanikisha kuongezeka kwa kiwango cha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi waliopata dawa za ARV kutokea asilimia 95 ya waliopima na kujua hali zao kwa mwaka 2016 hadi asilimia 98 kwa mwaka 2019, huku pia kiwango cha upimaji wa watu wenye VVU kikiongezeka kutoka asilimia 61 kwa mwaka 2016 hadi asilimia 83 kwa mwaka 2019.
Wa watu wenye VVU kutoka asilimia 61 ya watu waliokadiriwa kuishi na virusi kwa mwaka 2016 hadi asilimia 83 mwaka 2019. Na sasa tumepanua wigo zaidi wa kila mmoja anaweza kujipima yeye mwenyewe, na vifaa vya kupimia viko pia kwenye uwanja huu, kwenye moja kati ya mabanda yetu, liko kule mwanzoni mwanzoni kama unaingia, na pale banda la 4. Kama unahitaji kupata, ni kuhamasisha kwenda kuchukua kifaa kimoja, fika nyumbani jipime, au pima tu pale pale. Ukiona umeathirika nenda kapime. 2, tumeongeza kiwango cha WAVIU waliopata dawa za kufubaza VVU, yani ARV, kutoka asilimia 95 ya mwaka 2016 hadi asilimia 98 kwa mwaka 2019. Na wote mmemsikia hapa shuhuda wa upimaji wa wale ambao tayari wameanza kutumia dawa za kufubaza, mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mwalimu Leticia, na mmemuona bado ana afya njema, akiwa hapo huwezi kujua ni mwenzetu. Kwa hiyo tuendelee kutumia dawa kwa wale ambao wamegundua kama wana maambukizi.
Mwezi Oktoba 2016 na 17 ambao umeonyesha kuwa wastani wa maambukizi ya VVU kwa watu wenye umri wa miaka 15 na 49 ni asilimia 4.7. Kiwango hiki kimepungua kutoka asilimia 5.1 ya utafiti wa mwaka 2011 2012. Lakini ninaomba niikumbushe mikoa ifuatayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mikoa inayoonyesha kupanda kwa maambukizi ni pamoja na Geita asilimia 5, Simiyu na Manyara asilimia 2.3, Mwanza asilimia 7.2, Kagera asilimia 6.5, Singida asilimia 3.6, Mbeya asilimia 9.3, Iringa asilimia 11.3, Morogoro asilimia 4.2, Tanga asilimia 5 na Dodoma asilimia 5, pia Kagera asilimia 6.5. Kwa upande mwingine, mikoa inayoongoza pia kwa kiwango cha maambukizi makubwa juu ya wastani wa kitaifa, yani asilimia 4.7, ni pamoja na Njombe Asilimia 11.4, Iringa 11.3, Mbeya 9.3, Mwanza 7.2, Kagera 6.5, Katavi 5.9, Shinyanga 5.9, Songwe 5.8, Ruvuma 5.6, Pwani 5.5, Tabora 5.1, Tanga asilimia 5, Dodoma asilimia 5 na Geita asilimia 5.
Aidha, kwenye hotuba hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wadau wa maendeleo na jumuiya ya kimataifa kwamba Tanzania inaunga mkono tamko la kisiasa pamoja na utekelezaji wa mkakati mpya wa ukimwi wa dunia na kwa serikali inaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kuhakikisha uendelevu wa afua za VVU na ukimwi nchini kwa kuweka mikakati ya kukusanya rasilimali za ndani. Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Maria Baso.
Na mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA imetangaza kupanda kwa bei ya mafuta ya taa, petroli pamoja na dizeli kuanzia Disemba mosi, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam petroli imepanda kutoka shilingi 2439 hadi shilingi 2510 na huku dizeli kutoka shilingi 2443 hadi shilingi 2392. Ziana Bakari anaarifu zaidi.
Akitangaza bei hizo, mkurugenzi wa petroli wa EWURA Gerald Maganga amesema kwa upande wa petroli bei imeongezeka na kufikia shilingi 2510 kwa mafuta yanayoshushwa katika bandari ya Dar es Salaam, huku kwa mafuta yanayoshushwa bandari ya Tanga bei ya petroli ikifikia shilingi 2525 na Mtwara kufikia 2569. Maganga amesema kwa upande wa mafuta ya diesel bei imeongezeka na kufikia shilingi 2392, huku kwa upande wa mafuta ya taa bei ikifikia shilingi 2235, ingawa amesema bei hizo ni baada ya serikali kuondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ambayo ilikuwa ikitozwa hapo awali.
Haitakuwemo kwenye bei ya mafuta nitakayoenda kuitangaza hapo punde tu, ambayo itaanza kutumika kuanzia kesho. Muona nia ya dhati ya serikali ni kupunguza mzigo kwa wananchi, na hapa ni vizuri tukaipongeza serikali kwa jitihada zake madhubuti hizi inazozichukua. Kwa mafuta yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam, mafuta ya petroli zitakuwa shilingi 2510. Kumbuka nimesema zilipaswa kuwa 2610, lakini serikali imeondoa tozo ya mafuta ya shilingi 100 na hivyo imeleta unafuu. Kwa hiyo bei kwa mafuta ya petroli yaliyopokelewa bandari ya Dar es Salaam yatakuwa shilingi 2510. Na vivyo hivyo bei ya mafuta ya petroli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Tanga yatakuwa shilingi 2525 na bei ya mafuta ya petroli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara yatakuwa shilingi 2569. Nirudie kusisitiza, bei hizi ni baada ya kuondoa ile tozo ya shilingi 100. Kwa hiyo ukijumlisha mwenyewe unaona ni mzigo kiasi gani watumiaji wa mafuta ya mwisho serikali imewaondolea. Twende kwenye mafuta ya dizeli. Ya dizeli kwa yale yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam bei yake itakuwa shilingi 2392 kwa lita, na yenyewe ni baada ya kuondoa ada ya mafuta ya shilingi 100 kama nilivyoelezea hapo awali. Na pia vivyo hivyo kwa bandari ya Tanga bei ya mafuta ya dizeli yaliyopokelewa pale kwa mwezi Disemba yatakuwa shilingi 2413 kwa lita, na kwa mafuta yaliyopokelewa ya dizeli yaliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara bei itakuwa shilingi 2423. Yote hii ni baada ya kuondoa tozo ya shilingi 100. Bei ya mafuta ya taa ambayo kimsingi yanapokelewa kwa bandari ya Dar es Salaam tu peke yake kwa mwezi Disemba itakuwa shilingi 2235 kwa lita. Hizo ndio bei zitakazoanza kutumika kesho.
Hizi ni bei za mafuta rejareja kwa maana ya pump price kwa wale wenye magari. Unapoenda kwenye kituo cha magari, hizi ndio bei kikomo, bei kikomo kwa kila lita.
Ziana Bakali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mwenyekiti wa Bodi ya Ukandarasi Tanzania Mhandisi Consolata Mgimba amewataka wakandarasi hapa nchini kusoma na kuelewa vizuri mikataba wanayoingia ili kuepuka mikataba yenye utata. Mhandisi Mgimba amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 3 ya kuwajengea uwezo na maarifa wakandarasi ili kuboresha kazi zao. Aklem Kumbata ana undani wa taarifa hii.
Katika mafunzo ya kuwajengea uwezo na maarifa juu ya mikataba wakandarasi, mwenyekiti wa bodi ya wakandarasi Tanzania Injinia Consolata Ngimbwa amewataka wakandarasi kuzitumia ipasavyo siku 3 hizo za mafunzo na imani watapata ujuzi na maarifa na uweredi katika utendaji kazi wao.
Mmeamua kuja, ni jambo jema. Nachowaomba kweli, hizi siku mbili hizi za contract management mzitumie vizuri. Msimsikilize tu mkufunzi kila wakati. Najua nyinyi mna experience nyingi, na ndio maana niliona kwamba kabla hatujaanza tuanze kusikiliza experiences. Naona mmesikia, na najua kuna wengine wana makubwa zaidi ya haya machache yaliyozungumzwa hapa. Kwa hiyo nadhani ili tuweze kwenda vizuri, nadhani tufanye kazi professional. Yeah. Sawa, mtu amekupa kazi, sawa, ni vizuri kumheshimu client wako, lakini usimheshimu kwa unafiki na kuharibu kazi. Kwa sababu client huyo huyo ambao utataka kumheshimu na kupita kiasi, itakapofika kwako umekosea, anaruka upande wa pili. To be called the managing director. Kabisa. Ukatembea ukafika mahali watu wakakuuliza wewe nani? Ukasema mimi ni managing director wa mahali fulani. Ukatoa na kadi yako. Lakini kama sio if you are not professional well, tafuta watu kwenye kampuni yako. Mhakikishe kwamba mnapoanza kazi, ili ule mkataba unakuwa managed vizuri.
Kwa upande wake Richard Mlai, mweka hazina wa wakandarasi taifa, amesema kuwa wakandarasi wanakutana na changamoto mbalimbali, hivyo mafunzo kama hayo yanahitajika angalau mara 3 kwa mwaka.
Mafunzo haya ya siku 3 tukizingatia muda na tukisikiliza vyema wakufunzi wetu, kwa kiasi fulani yatatusaidia kupata uelewa mzuri wa kuzingatia mikataba katika kandarasi mbalimbali. Lakini vile vile tuombe tu bodi ya wakandarasi wao wanatufanyia semina hizi mara kwa mara, hata kwa mwaka mara 3, kwa sababu habari hizi mara nyingi haziwafikii wakandarasi wote. Changamoto kubwa inayowakabili wakandarasi wetu ni kuingia mikataba ambayo hawajashirikisha wanasheria na wajuzi wenye fani za kimkataba. Kwa hiyo kupitia semina hii ya namna ya kupitia michakato ya kandarasi mbalimbali, basi tuwaombe makandarasi wetu nchini wawe wanapitia ile mikataba, waisome na ikiwezekana washirikishe wataalamu kabla hujasaini, maana utakapokuwa umesaini basi utakuwa umeshakubaliana kile kilichokuwa ndani ya mkataba.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuwa changamoto walizokuwa wakikutana nazo wana imani mara baada ya mafunzo hayo yataenda kuwasaidia.
Serikali iko wazi sana, kila mmoja anafahamu. Lakini kuna mikataba ya mashirika dini, sawa, na ina tofauti mikataba yake. Kuna mikataba mingine iko sehemu ya nini, sehemu za ya nini, sehemu za makampuni binafsi, kwa mfano KVTC na ina mikataba yake. Sasa changamoto tunazopata sisi ni kwamba wale ambao wanafanya kazi wanakuwa wazi, lakini baadhi yao wanakuwa wanapenda vitu vidogo vidogo. Sasa vitu hivi kwenye semina hii ambayo tunatakuja hapa sasa hivi, tutaelezana vizuri sana jamani, ukipata changamoto hii unaikabili vipi? Kwa mfano mkataba husomi, mkataba unaweza nini? Unaona basi unakaa chini unasaini tu. Ndio haya yanatuingia kwa tatizo. Pata mkataba, soma kwanza, kaa chini, usiwe na haraka ya kusaini. Sawa? Soma kwanza kimeandikwa nini. Hata kama hujui Kiingereza mwambie mwenzako kwamba hapa jamani hiki kitu gani kitu gani, watafute wataalamu wa kutafsiria vizuri. Sawa? Inakusaidia sana kama mengi sana katika mambo mengi sana.
Mafunzo haya ni mazuri na yanavutia kwa sababu inatupa uwezo zaidi. Sio mara yetu ya kwanza, ni mara nyingi kampuni yetu imepitia hii na tumechukua miradi mikubwa ya serikali. Mafunzo mazuri na yamepangiliwa vizuri, ukiyasoma tu kwenye heading zile na kuvutia mwanafunzi au wewe mwenyewe ambao unataka kufanya hiyo kazi as a professional, unaona imesweet sana na.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na jeshi la polisi nchini limeanza kuwachunguza askari wake wanaodaiwa kuwatoza fedha wananchi wanaopeleka kesi zao za kuibiwa simu kwa madai ya kufanya uchunguzi na kuwapata watuhumiwa wa wizi wa simu hizo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa undani wa taarifa hii.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime amesema wameamua kufanya uchunguzi huo kufuatia tuhuma zilizoibuliwa na gazeti la Mwananchi kupitia habari ya kiuchunguzi kuhusu baadhi ya askari wake kugeuza simu za wizi kuwa mradi wao binafsi.
Ndugu wanahabari, jana tarehe 29 mwezi wa 11 2021, katika moja ya magazeti ya hapa nchini ilitolewa taarifa yenye kichwa cha habari, askari wageuza simu za wizi mradi binafsi. Hata leo tarehe 30 mwezi wa 11 2021, gazeti hilo pia limeandika taarifa nyingine yenye kichwa cha habari, mapya yaibuka, askari kugeuza simu za wizi mradi binafsi. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi lingependa kutamka kuwa kuanzia jana hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 2021, taarifa hiyo ilianza kufanyiwa uchunguzi wa kina wa kubaini askari hao wachache wanaofanya vitendo hivyo. Tunatoa wito kwa wananchi waliotoa taarifa za kuibiwa simu na kutozwa fedha ili watafute simu zao waende kwa makamanda wa polisi mikoa kwa maana ya RPCs, au wakuu wa upelelezi wa mikoa kwa maana ya RCOs, au wakuu wa upelelezi wa wilaya wa CCIDs,
Amesema jeshi hilo makao makuu limewaelekeza makamanda wa polisi mikoa na wilaya kushughulikia malalamiko ya wananchi hao na kueleza kuwa vitendo vya askari kudai fedha ni tabia ya askari binafsi na si maelekezo jeshi hilo, na kueleza kuwa jeshi la polisi lina kitengo cha kushughulikia makosa ya wizi wa simu na kuwashauri wananchi wanaoibiwa simu zao kupeleka taarifa kwenye vitengo hivyo.
kwani wameshaelekezwa na makao makuu ni hatua gani za kuchukua ili askari waliofanya utovu huo wa nidhamu na uhalifu huo waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Vitendo vya kudai watu fedha ni tabia ya mtu binafsi na sio maelekezo ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi jukumu lake kubwa ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Ndugu wanahabari, pia jeshi la polisi lingependa kuwafahamisha wananchi kuwa ikitokea kuibiwa simu, kipo kitengo cha kushughulikia kesi kama hizo na si kila askari. Askari hao wapo chini ya wakuu wa upelelezi wa wilaya, wakuu wa upelelezi wa mikoa na makamanda wa polisi wa mikoa. Hivyo mwananchi anapopatwa na tatizo kama hilo, aonane na mojawapo wa viongozi hao kwa utatuzi, na maelekezo wameshapewa viongozi hao kuhakikisha kwamba mwananchi anapofika kwao kutoa taarifa kama hiyo, basi anata.
Kwa siku mbili mfululizo, gazeti la Mwananchi limechapisha habari ya kiuchunguzi kuhusu baadhi ya askari kuwatoza fedha wananchi wanaopeleka taarifa za kuibiwa simu kwa madai ya kufanikisha upelelezi utakaofanikisha watuhumiwa wa wizi huo kukamatwa. Benjamin David, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni wasaa mzuri kabisa wa habari za kimataifa ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linaloongoza juhudi za kupambana na virusi vya ukimwi UNAIDS limesema kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la virusi vya ukimwi ambapo takriban watu milioni 1.5 wameripotiwa kupata maambukizi ya virusi hivyo kwa mwaka 2020 pekee.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloongoza juhudi za kutokomeza ukimwi duniani UNAIDS limesema maambukizi ya virusi vya HIV yanazidi kuongezeka huku watu milioni 1.5 wakiambukizwa virusi hivyo mwaka 2020 pekee.
Shirika hilo kupitia mkurugenzi wake mkuu Winnie Byanyima limeonya kuwa ukimwi bado ni janga na huenda dunia ikakabiliwa na vifo milioni 7.7 vitokanavyo na ugonjwa huo ndani ya miaka 10 ijayo iwapo viongozi hawatatafuta suluhu ya haraka ya usawa katika upatikanaji wa madawa na matibabu ya ugonjwa huo. Mtaalamu wa magonjwa ya maambukizo Marekani, Daktari Anthony Fauci amesema janga la korona limesababisha mwelekeo wa juhudi za kisayansi za kupambana na ukimwi na kutatua malengo ya Umoja wa Mataifa ya kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030. Fauci amewaambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kwamba juhudi za kupambana na Uviko 19 pia zimesababisha usambazaji wa madawa, kupunguza makali ya ukimwi na kuwaweka hatarini watu wanaougua virusi vya HIV vinavyosababisha ukimwi kuambukizwa virusi vingine hatari. Kundi la Talibani limerejea mwito wake kwa Marekani kuachilia mabilioni ya dola iliyozuiwa wakati taifa hilo linalotegemea misaada lililokumbana na mgogoro mkubwa wa kiuchumi. Haya yamejiri katika mazungumzo ya siku mbili yanayofanyika mjini Doha kuhusu Afghanistan. Kundi hilo pia limetaka kuondolewa kwenye orodha mbaya na kumalizika kwa vikwazo katika mkutano huo unaoongozwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Taliban Amir Khan Muttaqi na Tom West, mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Afghanistan. Msemaji wa wizara ya kigeni mjini Kabul, Abdul Khan Balkhi, amesema pande mbili hizo zimezungumzia masuala ya kisiasa, kiuchumi, haki za binadamu, afya, elimu na usalama, pamoja na utoaji wa huduma muhimu za benki na fedha. Ziana Bakali, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na baada ya taarifa hiyo kimataifa, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa mzuri kabisa wa habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nami.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo leo hii, Rais Samia Suluhu Hassan amepongeza timu ya taifa ya mpira wa miguu ya ulemavu ya Tembo Warriors kwa kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 huko nchini Uturuki. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia amepongeza viongozi wa TFF na wizara na kuwataka kufanya maandalizi zaidi kuelekea michuano hiyo. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye amepongeza timu hiyo kwa kufuzu fainali hizo kwa baada ya kuichapa Cameroon mabao 5-0. Tupate taarifa zaidi kutoka na michezo yetu.
Iliyoandikwa na Watanzania wote. Mnakumbuka kwamba hizi siku 4-5 zilizopita tulikuwa na mashindano ya bara la Afrika hapa ya mpira wa miguu wa walemavu, mchezo ambao kama timu yetu ingeshinda inakwenda kucheza kombe la dunia. Ni kwa mara ya kwanza kwa mpira wa miguu kupata wawakilishi wa Tanzania kwenda kucheza kwenye kombe la dunia. Kwa timu ya walemavu Tanzania inaitwa Tembo Warriors. Leo Disemba mosi imeifanya kuwa Tanzania kuwa nchi ya kwanza Afrika kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia litakalofanyika Uturuki mwakani mwaka 2022 mwezi wa Oktoba. Hii ni baada ya kuifunga timu ya Cameroon magoli 5-0 uwanja wa Taifa. Tuwapigie makofi Tembo Warriors.
Wameandika historia muhimu sana ya mpira wa miguu kwa kushinda kwenye mashindano na kupata sifa ya kwenda kucheza kombe la dunia. Timu hii ni ya Watanzania, heshima ni ya Watanzania, lazima tuingie, tujivunie, tutembee kifua mbele. Kumbe nasi kwa mpira wa miguu tuna uwezo wa kucheza kombe la dunia. Tutaona timu yetu ikiwa inacheza kombe la dunia mwakani mwezi wa 10, tayari ishaingia. Sasa ni wakati wa
Na sisi kama Watanzania tunabudi kuiombea timu yetu ya Tembo Warriors kufanya vizuri kwenye mashindano hayo ili kuweza kutangaza na kupeperusha bendera ya taifa letu. Na mtazamaji, Waswahili husema siku zote hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Taarifa hiyo ya kimichezo inahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha kufikia kwa taarifa hizi, lakini pia asante sana kwa wewe uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Kasim Yasin, mpaka wakati mwingine, Mlimani TV, elimu kwanza.